Yaani jamaa hajui chochote kuhusu mimi. Huyu jamaa lazima atakufa.
Sasa we rafiki, jana aliniambia kwamba niende kwa pasta kapatiwe maji kwa kisi kuhusu kile chumba. Nani ugeuso angalia ya kufanya. Hello Pastor. Uko kwako? Ah, nilikuwa nina shida tu mara moja. Eh, nakuja sasa hivi. Ah, sawa.
Hapa leo hakuna hata mtu hapa. Au jamaa jana nilimwagiza jaba lakini hakuleta. Watu wenyewe hawaeleweki. Hello? Eh, nani? Oh, Christine. Kutoka wapi? Ni mimi ndo dalali. Ulikuwa kuna shida gani kwani? Ah, nyumba ziko nyingi sana. Eh. Au ukija unapata tu chumba. Okay, sawa. Saa ngapi? Ah, nitakupokea tu saa hii, hata usijali. Ah. Sawa, sawa.
Sisi ndo wale wale mliotukata, kasema tufiki mbale,
Na Simbalama.
Sasa tumejipata.
Chu, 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 chu.
Hey, yo, Tron.
Ai wewe. Roni. Hey.
Piga juju. Ulidhani nitagwaya, hukujua nina Mungu.
Yes, rafiki yangu. Nimepata mwingine mpangaji. Na amesema anahitaji chumba na anakuja leo leo. Wewe uko wapi bwana? Ah, kama vipi wewe njoo. Njoo tumwangalie, lakini leo ni demba. Si mwanaume, sijui itakuwaje na uko na tamaa wewe. Penda damu wewe. Sawa, wewe njoo, njoo tutamuona tujue akoje.
Cheze naye, sisi ndo nani?
Sisi ndo wale wale
Sisi ndo wale wale
mliotukataa,
mliotukataa.
Nasema tufiki mbali.
Jamani, Mungu si athumani.
Nilipokuwa kijana nilikuwa naipenda sana hii mstari, my YouTube to Facebook. Mambo ya Nyakati 12.
Wewe baba, muogope Mungu.
Hapa wameyatimba. Unasemaje? Waliokula kabla ya Yesu wapate vimisalaba.
Pika, pika, Pikachu.
Eti kamsalabaka.
Enyewe pasta.
Karibu kijana.
Usiku.
Salama.
Mimi pasta, nimerudi tena pasta.
Basi sukae.
Pasta, yale matatizo hayajaondoka pasta.
Eti?
Hayajaondoka yale matatizo. Kwa hiyo ilikuwa nimerudi, nisaidie pasta.
Kijana, huo mtu anakufuatilia fuatilia sana, si ndio?
Ananifuatilia sana. Tajuzi usiku ilikuwa nataka kunikaba, lakini bahati nzuri
Ameyatimba. Sasa sikia kijana, nielekeze kuna mashida shida gani huko kwenye umekodi?
Pasta, ile nyumba iko na rumu mbili, lakini pana rumu nyingine ndogo. Sasa ile ndogo nikiambiwa, sita nilikwambia, nikaambiwa nisifungue. Sasa nikajifanya kichwa ngumu, nikajitia 18 nikaenda kuifungua. Yaani pasta, acha.
Sasa hiyo rumu naimudu baba.
Ah, nilikuwa naangalia pengineko, inawezekana pana utajiri hapo ndani. Kumbe ni mateso.
Wewe wala usiwe na shaka Chicago Blue, sikia. Mimi nitakupatia maji kutoka kwa Mungu. Hayo maji ukifika nayo, basi utamwagia ule mlango na utaingia ndani. Sawa baba.
Sawa pasta.
Ehe, fumba macho sasa unyoshe mikono juu.
Nifanya hivi.
Wewe tatizo lako we ni kibumbumbu. Nyosha mikono juu. Mungu Baba, naomba unipe maji Baba ya uzima na afya. Water, my water destroy this my body. Let it go. Amen. Amka baba. Ehe. Jiulize yametoka wapi? Shika baba. Leo yametakaswa na Mungu.
Enda ukamwagie chumba.
Ah, nitashukuru pasta.
Kesho usisahau kuja na kamnyweso.
Ah, kuhusu kamnyesho. Wewe tumia kamnyesho. Ah, nitakuletea.
Maisha yangu ya bei ghali kuliko yenu.
Oh,
Mimi ndo yule mlikataa msicheze naye. Sisi ndo nani? Sisi ndo wale wale mliotukataa.
Ni watoto wa Mungu sana.
Jamani, Mungu si athumani.
Maana tunasoma mistari ya kwenda juu, sio ya kurudi chini.
Hey!
Kama hapa kuna mstari mmoja wa ngapi vile.
Sisi ndo mliotukataa.
Ajabu, sijawahi kufika mstari wa 200,000 elfu hizi.
Jamani, Mungu si athumani.
Unasemaje?
Aha.
Ehe, unasema wapangaji wateseke na wakiteseka wasipate dawa. Ajabu.
Oh, eti nitakufa
Kwani utaishi milele?
Nilipostafuta.
Ah, unanipita kama unijui.
Niambie. Ah, changamoto tu za maisha.
Vipi wewe? Mimi ndo nimekuleta mjini hapa.
Ah, basi nisubiri pale niingie ndani mara moja nakuja.
Ah, fresh.
Hata nikaandalia ka juice mwanzo. Ah, niambie.
Fresh.
Huyu jamaa aweza kuwa ameniwekea sumu, sasa sitakunywa hii juisi yake.
Kwa juice. Ona ghafla ghafla.
Uko umeenda wapi kwani?
Ah, nimeenda hapo mtaa wa pili, nilikuwa kuna kitu nakifuata lakini nimekikosa. Ah.
Umeenda kule kwenye nilikutuma jana?
Kwa pasta. Ah, nimeenda lakini sikumkuta. Ah, nikapita kaenda hivyo.
Ah, sawa. Sasa kuna mpangaji mpya amenipigia simu. Amesema anakuja.
Wa kike au kiume?
Ah, ni wa kike. Sasa ameniambia nataka chumba. Najua mimi niliweka mabango kule barabarani. Mimi dalali. Sasa ila atakayepitia huko lazima apate namba yangu. Akishapata namba yangu lazima anipigie. Sasa kuna mpangaji anakuja. Sasa nimekuja hapa kumsubiri. Alafu nisubiri na huyo bosi kabisa, anakuja bosi wako mwenye nyumba hapa.
Hakuna shida, pia itakuwa tuko wawili.
Basi sawa, tumsubiri. Atakuja tu saa hii.
Ah, sawa. Ndio jinsi basi. Moto.
Ah. Maji maji tu kila siku maji tu. Unajua juisi ni maji.
Ah, rafiki yangu shida yako huwezi raha. Umezoea mijipombe yako hapa. Nasema juisi yetu ni maji. Huwezi raha rafiki yangu.
Mimi siwezi raha ama wewe ndio huwezi raha?
Ah, mimi raha naweza.
Oh, sawa.
Umeshaja tayari?
Kwa nini kunya?
Alafu kuna dharau sana yani.
Hello. Uko wapi? Sawa, nakuja mara moja nikuchukue. Sawa. Huyo amenipigia simu. Acha niende nikampate nije naye. Alafu tumsubiri bosi, ameniambia hatachelewa.
Kwani umeongea naye baba mwenye nyumba yako kwani?
Ah.
Sasa yule baba mwenye nyumba na mimi wazee si ni mandugu.
Mandugu gani?
Si ni mandugu, yule bro ni mtoto wa aunti yangu. Kwa hiyo usione kama nakuja kila siku hapo ukasema.
Yaani Yaani bro umemuona ako na pesa ukaona umndu undugu.
Kwani wewe unafikiri mimi na pesa ni wapi na wapi? Sitegemei pesa bro.
Ah, sawa. Yaisha tu, subiri huyo.
Sasa nimekuwa na maji, sijui alikuwa yametoka wapi hayo maji. Na hujaniambia.
Maji Maji
Nitamwambia bro. Kama ushaanza misukule yako hapa una uchawi uchawi, nitamwambia bro.
Maji nimekwambia nimenunua nikakunywa yakabaki.
Unaweza nipatia na mimi nikanywe?
Ah, so, kama unataka maji nikuwekee.
Utajua hiyo siku.
Viguu tu kama sasa. Hawa ni waje ni wasubiri la kuondoka. Ndio nianze vile kazi zangu yangu sasa. Kiondoka msichana wangu akiingia ndani naenda mimi. Mpaka nijue mna nini mle. Sitaka tu masikini masikini, nawezekana na mabilioni ya pesa mle ndani.
Chunga kijana, utakufa vibaya wewe.
Wao wanakuja. Kichwa kama ndaki ya jela.
Karibu sister. Basi huyu ni mpangaji mwingine huyu. Mbona hata umsalimii?
Habari yako kaka?
Ah, nzuri. Ah, unatokezea wapi mwenzangu?
Pili tu hapa.
Ah, mimi mwenzako naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Christine.
Christine.
Mm.
Ah, sawa. Mimi niko.
Tumsubiri bosi basi anakuja. Au achelewi. Chelewi, anafika tu saa hii. Oi.
Eh.
Poa poa. Safi.
Bana mshinda madam.
Saidi. Endelea vipi?
Ah, niko poa.
Acha basi niangalie. Vipi na kwako rafiki?
Ah, mimi niko chonjo mbona? Vipi na wewe?
Niko salama. Ah. Vipi Saidi na hapo?
Ah, hapo pako fresh.
Pako fresh.
Ah.
Kazi yangu ni ile ile.
Nini ile?
Ah, ni ile ile. Mimi nikipata mtu, si nilikwambia? Nikipata mtu mimi namleta. Simpeleki nyumba nyingine, ni hapa hapa.
Kuaminia rafiki yangu.
Ah. Sawa.
Sasa ni madam ambaye mmekuja naye ataka room.
Mm.
Saidi, pata mwenzako.
Hakuna shida.
Kuna shida. Mimi sitaki mambo mengi, mimi unaweza ambua sasa hivi, ah, Saidi ameanza mambo yake. Wala kwa hapa mwenyewe anafuata pesa, kwa hapa kuna mmoja mmoja ameenda.
Ah, itabidi umuhamishe nikae mimi.
Wewe.
Eh.
Sasa baadaye ataingia wapi
Huyu jamaa simuoni poa huyu.
Ah, ni sawa, hakuna mambo mengi naweza muonyesha hiyo room. Nikapata pesa nilikuwa nataka niende mahali kiasi.
Si nimuonyeshe mimi boss au?
Naijua hiyo room.
Wewe taka hapo twende, wewe taka hapo twende. Sasa unajua ukipata baadaye unapata kamnyesho.
Bosi wewe unanitenga wewe. Sasa wewe fanya mambo yako sasa.
Ah, twende nimuonyeshe na uko hapo. Unaweza kusema sasa mimi nimeona kuna kitu kingine lakini hakuna kitu kingine.
Basi fresh.
Twende.
Yale yale.
Ah, dada naweza kuonyesha hiyo room.
Yaani moja.
Nguo.
Sasa nyie ongeeni mambo ya pesa huko. Nataka pesa.
Pesa kwa mwezi pesa 2,000.
Njoo bwana, achana nao.
Sawa.
Ah.
Naweza lipa. Sawa, naweza lipa. Deposit hiyo. Kwa deposit na kuacha kama miezi 2. Unaendelea kukaa. Sawa sawa. Wewe rafiki.
Eh.
Ah, nimepata mtu ambaye amempata deposit. Na kwa hivyo naweza weka vitu vyako hapo, rumu nimekuonyesha mami. Tumalizane hapa niende mimi kuache na Saidi hapa. Saidi hata shikwa na uvivu tena sasa hivi. Nyumbani ni hapa mama. Nataka nimtengenezee pipa la maji hapa.
Boss, nimlipe mimi tu hiyo kodi ya deposit. Nimtolee.
Ametoa mwenyewe. Wewe mwenyewe yako na
Basi mregesheni mtolee.
Kwani wewe ni kama nani?
wewe mwenyewe yako inakushinda. Wewe sina kudai 200,000 wewe.
Ah.
Sasa rafiki yangu.
Ah. Umepoa. Umepoa. Jaba tu.
Najua hapo ni hapo tu.
Jaba tu na bangi.
Niache nirudi basi.
Eh.
Dada nyumbani ni hapa. Mtu akikuletea matatizo naweza niambie, sawa?
Kama huyu hapa.
Ah, huyo najua atacheka tu.
Eh.
Kwa hivyo Saidi, baki salama.
Poa tu. We. Shaenda. Sasa unaona?
Nimesika pesa penyewe akajipaka na pesa kana lolote.
Yule bosi usiseme hana pesa yule.
Ah.
Yule bosi ako na pesa. Alafu ndio ambaye ameniweka mjini hapa.
Au msigani amekupatia kamia kana kusaidia nini kamia?
Sasa hiyo mia nimefanyia kazi.
Au. Japokuwa hujafanya kazi lakini hao
Mimi najua hiyo mpate huyu ya da.
mia ni pesa ya uji tu jioni mwanangu.
Eh. Sasa usione nimeongea vile mbele ya bosi kwa sema sikupendi rafiki yangu. Mimi nakupenda sana. Vipi kuhusu ile issue ya jana? Kwanza ulienda?
Nimekwambia nilienda kamkosa.
Ah, ni asubuhi, umeenda asubuhi eh.
Kamkosa.
Umemkosa? Ah, sawa. Ah, basi poa, mimi nawaacha.
Kwa hiyo wewe unaweza kaenda tu.
Mimi nawaacha.
Ah, sawa. Ah, nimesahau kukwambia kitu hapo. Maana huyu bosi huyu kutoka nije hapa na kama mwaka mmoja na nusu. Pana vibwengo hapa. Bosi kenyewe ngachawi kinoma yani. Usiku pana katoto kanifuatafuata hapa. Na mama mwenzako nimetoka kwa pasta. Kapatiwa maji ambayo yametoka mbinguni hapo. Kimwaya mwaya pale. Hata kuja huyo mtoto. Yo.
Hayo maji usiyamwage mwage basi.
Kwa nini? Basi acha ni mwaya mwaya haya maji. Kwa sababu
Usiyamwage mwage hayo maji.
Kwa nini? Namna vichawi hapo kama vinajua mimi. Na vichawi kinoma yani.
Acha tukae kama siku mbili tatu hivi alafu akupata tena nikupeleke kwa pasta.
Ah, sawa, acha niaeke ndani.
Niliota inamaanisha nini? Roho wa Mungu anasema niende kijiji cha Kambini nikahubiri Injili, maana kuna kijana anateseka, lakini sikumpewa jina lake. Mungu atanisaidia. Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na wasema hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokomboa aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani, katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Amin. Nitajipanga nikahubiri Injili huko, neno la Mungu litaniongoza.